Haleluya. Sema haleluya. Ambie aliye karibu na weye, umwambie pokea ujumbe wa leo. Haleluya. Kwa kweli mimi si mgeni, mimi ni mtoto wa nyumbani na ninajivunia kukua hapa. Ninashukuru baraza ambayo iliona ni vema nanyi nikuwe mbele yenu kama mtoto. Haleluya. Kwa kweli mu 2001, 2002, 2003 pia nilikuwa kama mwinjiliste humu. Ijapokuwa nilikuwa na kanisa, lakini muda yote nilipambazukia humu. Tulifanya evangelisation individuelle pamoja na watumishi. Kwa wakati ule Mheshimiwa Lwamira alikuwa hapa. Haleluya. Ninajua niko mbele ya wazazi wangu na mbele ya wababa, mbele ya wamama. Nikiangalia pale ninawaona wazazi ambao kwa muda ule na hata sasa wananiheshimu na kunipenda. Nikiangalia hapa mbele, sitasema. Mungu awabariki. Donge ninajisikia niko ndani ya nyumba yetu. Kuna wale ambao labda ni muda ule ambao hawakunijua wala kuniona. Ninaitwa kwa jina ya Mkengere Mpinga. Nina mke mmoja, watoto 11 na wanjukuu 11. Haleluya. Kwa sababu ninapenda kanisa hili, ijapokuwa na mimi niko na kanisa langu, wala haliko langu, lakini kanisa la Mungu. Mtoto wangu wala fie wangu waine anaimba kwa kwaya hii. Kama iko msijue, angipepea tu na mimi kwa kunifurahisha. Haleluya. Bwana awabariki. Ni kusema kazi yetu ni kutangaza injili, haiko injili ya unafiki wala ya uadui. Kwani ningesema hapana, niko na kanisa na uko unafika hapa na unaimba, lakini najua anaenda kwa baba. Na kama mtoto anaenda kwa baba, kwa nini umzuize? Nawaza hakuna. Tuna somo ambayo inasema nani aliyemwogopa Mungu ili amujali. Oga wa Bwana katika maisha yako. Na wale ambao tulianza pamoja na wao tulizungumza kwa ufupi na tulizungumza sana juu ya oga wa Mungu katika maisha ya mtu. Na ni hapa tutafungia somo letu. Kama uko humu, ujumbe wako, ujumbe wa leo upate kuelewa ya kwamba kama mimi sina oga wa Bwana, tafadhali nitakuwa wa nani kesho? Hii ndiyo lengo la siku ya leo, kujua una ujumbe ya kwamba ni sherti uwe na oga wa Mungu ndani yako ili akujali. Tusome katika kitabu cha Torati sura yake 10, mstari wake wa 12 hadi 15 yake. Torati sura yake ya 10 mstari wake wa 12 hadi 15. Kwa sababu muda ni mfupi na nina dakika karibu 35, tusome kwa kuheshimu neno la Mungu na kusimama sisi sote. Tusome. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ili umwogope Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake zote na kupenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. 13, kushika amri za Bwana na sheria zake ambazo aliamuru leo upate uheri. 14.
Tazama, mbingu ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na yote yaliyo ndani yake. 15. Na tena Bwana alifurahia baba yako ili kuwapenda, akachagua uzao wao nyuma yao, hata nyinyi zaidi ya mataifa yote, kama ni leo. Ni neno la Bwana. Amena. Tukae. Kitabu hiki cha Torati, Kumbukumbu la Torati, kiliandikwa na Musa, na muda huu Musa alionyesha Waisraeli mbele ya kuingia Kanaani. Waisraeli wengi wao walikuwa wakiasi kwa siku nyingi na hawakuamini maneno ya Mungu. Mungu hakuacha ahadi yake. Mungu ni mwaminifu na hageuki. Haleluya. Waisraeli, kuna wakati mtu amechoka katika maisha yake, na katika ile mchoko anaona ya kwamba nitaviachia hapa. Na ndiyo maana waliendelea kuasi siku kwa siku kutoka katika lengo la Mungu. Lakini Biblia inasema kwa sababu Mungu aliwaahidia, alitaka kutimiza bila kugeuka. Na wakati tumepata ubatizo, mara kwa mara tunauliza, unaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndiyo. Kwa kuamini kwako tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapa umefanya alliance pamoja na Mungu. Ndiyo maana Mungu naye alifanya alliance pamoja na taifa lake, anasema nitawabariki na nitawachunga. Sema amena. Biblia inasema hata waliogeuka, Mungu hakugeuka. Mungu alibaki mwaminifu kwa taifa lake. Akawaambia imewapasa kushika amri zote ambazo Mungu alizowaagiza. Ni sherti tujue amri zote Mungu ametuagiza ni amri gani ambazo Mungu ametuambia tuzitende. Wakati unaposoma hii verse ya 11, ya 12 inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ili umuokope? Kuna wale ambao iko ulizo kusudi na wewe uokope Mungu, kusudi na wewe uache marawa yako. Nini ungali unatafuta banduku? Mwimbaji mmoja aliimba, kulala na kuamka ni neema ya Bwana, na wewe uendelee. Kuna yule ambaye alilala lakini kuamuka ilishindikana. Kuna yule ambaye alienda kanisani, alienda kazini jana lakini hakurudi. Ndiyo maana aliuliza, ni nini ambayo unataka kwako kusudi usimwokope? Ndani ya maandiko hii Biblia iko wazi kama vile sheria yetu, kupenda Bwana na kumtumikia. Hakuna kitu kingine ambacho utasamini ndugu yako, rafiki yako kama akupendi. Hakuna kitu kingine ambacho utasamini rafiki yako kama ukiona anaokopa maagizo na sheria ambazo mlipatana. Na ndiyo maana Biblia inatuambia kila mtu wetu atambue tumepatana nini na Mungu wetu. 13 yake ya hii maandiko yanasema, mugishika amri za Bwana na sheria zake ambazo Aliamuru leo upate uheri. Uheri, kuamuka kwako, proje ambazo unazozifanya, miradi za kila aina, ni uheri ambayo Mungu amekutakia wewe na mimi. Tujue ya kwamba sheria za Mungu tunapoziambatana kwa ajili ya oga wake, hakika utajua ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hapa juzi tulieleza ya kwamba katika kumwogopa Mungu kulikuwa familia, hata magumu ilitokea, wakasema basi hii njaa ambayo imetukumba, twende, tunajua shamba la fulani linakuwa na mihindi. Baba na watoto wake watano na kila mtu na yake saki, banaenda kuvuna mshamba la watu wengine. Lakini baba anaagiza mtoto wake, anawaambia kila mtu kukwe yake aangalie nani atakuja na kutuona. Huyu wakati wanaingia katikati ya shamba, mtoto mmoja aliyemuokopa Mungu wakati anaona baba anaanza angalia muhindi yenyewe imekomala na kuinua mupanga, akalalamika. Baba anashusha mupanga, anamwambia baba, ninaona mtu mwenyewe iko anatuona. Wote wanatoka ndani ya shamba, anamuuliza nani mwenyewe uliona? Akamwambia nimemuona ye ule iko kule juu, na wewe uangalie kama utamuona. Haleluya! Huyu kati ya hawa watoto tano pamoja na baba, Mungu alimupa neema ya kuokopa kusudi awaepushe hali na ajali kubwa labda ya wizi ambayo ingewapata. Na ndiyo maana Biblia inasema nani aliye na oga wa Bwana ili Mungu amjali. Katika maisha ya watu, watu wengi wamekosa kutokujua na kuelewa na kushika sheria ambazo Mungu alizomupa kwa sababu oga imeondoka. Wakati oga wa Mungu imetoka ndani ya maisha ya mtu, anafanya vile anavyotaka. Na Yoshua, ukifungula maandiko matakatifu ndani ya kitabu cha Yoshua 24 yake 24, neno la Mungu linasema, na wale wote waliojua ya kuwa maneno ya Bwana una uwezo huu, wale ambao wanaomwogopa Mungu wenu kwa milele. Ni kusema Yoshua alitaka kuonesha habari za watu wote, wale ambao waliokuwa katika ulimwengu wajue ya kuwa mkono wa Bwana iko juu yao na wamuokope. Ni kusema hapa tunapashwa tujue ni nani anapashwa kumwokopa Mungu, nani anapashwa kuwa na oga wa Bwana. Biblia inasema wote. Ndani ya kitabu cha Samueli wanasema mtu mmoja ambaye hakuokopa mtu na hakuokopa Mungu, Nabali. Lakini wakati Mungu alipoona ya kwamba kiburi imemuzidi, akamuua. Hakuna yule ambaye iko juu wala chini ya mamlaka ya Mungu. Na ndiyo maana Biblia inatuambia Yoshua wakati alikuwa akiexorce watu, anaambia watu wote iko conditionnel. Utafanya ubandi yote, lakini sherti umuokope Mungu. Haleluya. Na kama hautakuwa na woga wa Bwana, Mungu ataleta boga yake kwako. Atakuonesha ya kwamba yeye ni nani? Ni Mungu.
Kama tukiangalia kwa nini tunapashwa tumuokope Mungu. Ukiuliza mtu alizaliwa namna gani hatajua. Ukimuuliza alikomala namna gani hatajua. Ukimuuliza alizeheka namna gani hatajua. Kwa nini hawezi okopa yule anajua kuzaliwa kwako, kukomaa kwako na kuzeeka kwako na mwisho unakufa? Lakini unamfanya mwenzako. Nani aliyekuwa na oga wa Bwana ili Mungu amujali? Kusudi Mungu akujali ni sherti uwe na oga wa Mungu ndani ya maisha yako. Iko conditionnel. Hata ukiwa bandi munjia zote. Leo hii tuko muchama. Wanasema kwa sababu Mungu alituruhusu na sisi tuingie katika nchi ya Kongo. Wanajua hata yote wanaoyafanya, lakini wanajua Mungu aliwaruhusu. Na ni kwetu tujue kwa nini Mungu aliwaruhusu. Kuna wale ambao hawakukuwa na oga wa Bwana akawaruhusu maadui watuingilie. Haleluya. Na siku moja tulienda kumungini ya Banande. Baba moja anashuhudia namna alikuwa anaenda ndani ya kanisa. Alikuwa milioneri, anapata pesa zake. Lakini wakati anaenda kutoa sadaka, naye anafanya sambula ya kwenda kutoa. Anaingia kwenye wanatoa, naye anaingiza mkono ndani ya kikapo. Na ndani ya mikono yake hamkukuwa kitu. Ndani ya kofre asemu ilikuwa 15 miliari. Lakini siku moja alipoenda kufungua kofre yake, alikuta kila pesa balisha ikula. Yote imekuliwa, hakujua ilikuliwa namna gani. Akapike krizi, akaingia ndani ya hospitali. Alikuwa anashuhudia ile habari Butembo. Alitoka hospitali nyuma ya miezi mitatu. Sasa sali jiretruvia aliingia hospitali namna gani? Anafasiria, anasema, nilipoingia ndani ya kanisa ninaona wengine wanasimama kwenda kutoa na mimi nilisimama kwenda kutoa. Ni kwa sababu hakujali Mungu alimupa 15 miliare kwa nini? Lakini Mungu alimuonesha kwa sababu hauna oga ya kwamba utajiri nimetoa na umasikini nimetoa. Akamurendre a zero. Haleluya. Alisema ya kwamba alikuwa na nyumba, ndani ya zile nyumba akasema ninamie ninazigabula mara pili. Nibebe sehemu moja na kanisa sasa ibebe sehemu ingine, kwa sababu ilionekana nilifanya mchezo zaidi ndani ya kanisa, sikujali Mungu aliyenipa baraka. Na muda aliyofanya ile, Mungu akamuhurumia na akamuongezea baraka pia, akaendelea zaidi. Haleluya. Maana yake alipojitambua ya kwamba nilikuwa kanisani lakini sikukuwa na oga wa Bwana, Mungu akamuonesha kutembea na yeye ni ina maana gani. Sherti ujue ya kwamba kuwa na boga ya Bwana, tembea na Mungu na umutumikie. Haleluya. Huyu baba akaeleza ya kwamba alipopana 50% ya mabie zenye zilibakia, anaambia Mungu nisamehe kwa sababu yote niliyoyafanya siku ya jua. Akaona mkono wa Mungu tena kwa sababu anakiri kwa kweli. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba ukubwa wake hauta waukopesha wengine, au woga wake hautawageukia nyinyi.
Kama Mungu iko mudunia yote, weye unafikiri Mungu iko omnipresent? Banasema iko pahali pote na anajua yote na anaona yote. Yale ambayo unayoyaficha Mungu anayajua. Haleluya. Na ndani huyu akasema ni sherti nitengeneze maisha yangu kwa njia hii. Lakini acha nikupe mfano ambayo imekuwa katika Mathayo 15 na mstari wake wa 8, inasema ni Mungu sasa anasema wale ambao waliomuogopa, aseme wananikaribia kwa vinywa vyao, wananiheshimu kwa midomo yao, lakini ndani ya mioyo yao ni mbali na mimi. Bwana atuhurumie. Wanakuwa na mfano ya kuwa na oga wa Bwana, lakini oga wa Bwana hauko ndani yao. Mioyo yao iko mbali na nani? Na Mungu. Na ninajua kati yetu kuna wale ambao mioyo yao iko mbali na Mungu umu. Ukatae usikatae, kuna wale ambao wako umu lakini mioyo yao iko mbali na Mungu wao. Wanamkaribia tu kwa vinywa. Sababu tajiri naye alimkaribia kwa kutoa bure, lakini Mungu alimuonesha, na yote uliyo nayo nitaiangusha. Suseme amen. Oga wa Bwana. Akasema wananikaribia kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao ni mbali. Mwa ile ile mfano ninakupa, ukisoma ile Marko sura 6, anasema wao ni wanafiki. Hypocrisie spirituelle. Acha nikwambie ya kwamba makanisa zinajaa unafiki wa kiroho. Wataimba, watacheza, wataomba sana, imba utaona malaika kama vile atashuka. Lakini Yesu anasema katika ile Mathayo 21, Mathayo 7, Marko 7 tafadhali, 21. Anasema ndani ya mioyo yao ya watu na mawazo mabaya inajaa usherati, inajaa wizi, inajaa uaji, inajaa tamaa na kiburi na kadhalika. Hawa ndiyo Yesu alisema ya kwamba mioyo yao inanisema, lakini si haiko ndani. Wengi leo unawakuta na wainjilisti wa nguvu, lakini kisha unasikia anamki mwimbaji. Tafadhali tuwe na woga wa Mungu. Muuaji. Kuna yule ambaye aliona mwimbaji anaimba hapa anasema nitakuendea wewe utaona. Lakini umu alishukuru, alitukuza, alicheza kwa vinywa tu, lakini ndani ya moyo hana woga wa Bwana. Na wengine kesho watakimbia, wanaenda kutafuta wenyewe watawasaidia kusudi fulani asilamuke kesho. Bwana awahurumie. Lakini wale wote wanaingia ndani ya kanisa, masumu zinayala ndani ya kanisa kwa sababu hawana nini? Woga wa Mungu. Kwa sababu ukijua unaoga wa Mungu, kazi ya sumu, kazi ya uaji, kazi ya usherati, kazi ya wizi haina tena faida kwako. Ndiyo maana Paulo alisema ya kwamba yote ninaiona kama nini? Mavi. Na wewe unaiona sawa nani? Unaingia kanisani kimwili ujipendeze. Boga ya Bwana imeisha. Ingekuwa heri Tumurudilie Mungu kama vile huyu tajiri aliposema ya kwamba nilizani ninadanganya hao. Na watu wengi wakati wanatoa sadaka wanasema wanazitolea wapaseri. Unaweza kuwa hautoe na paseri ataishi. Sababu wakati unatia ndani ya kikapu Mungu anaziona. Na ndio maana alisema wote walitoa lakini mjane nimeona yake. Haleluya. Mungu akamupa sango kwa sababu alitoa na roho yenye iko kweli. Weye unaingia ndani ya kanisa, unapotoa sadaka 1 ya 10, unaangalia kwanza watumishi hapo. Msiwazie hata hamubavalishe, Mungu alishabavalisha. Haleluya. Na siku utajua recommendation yako, utajua ni kazi yangu, ni wapi pakule na ni wapi pavae. Na Mungu na wewe atakuinua. Na ndiye alisema ya kwamba wanakuwa na mawazo mabaya. Wakati Mungu Yesu alipoona ile unafiki, hypocrisie spirituelle iko inavuma, akawaambia sikubajua. Ole wako kwa ile siku, kwa sababu haukujua woga wa Mungu. Mungu aje mbele yako akwambie ya kwamba ile sauti ulikuwa ukiimba ulichokea kabure, sikukujua hata. Sasa ulichokea nini? Ulichokea nini? Tafadhali ungeenda ikaa, unabakia kwako. Kama uko mlevi, kunywa sana. Wengine bajue ya kwamba unakunywaka. Kama uko mwizi, iba sana. Lakini ninawapa waporo pole. Telefone upime kusimama pale na uende. Sasa unarudia utageuka pembeni unauliza nani alinilokotea? Bote watakauka. Haleluya. Sababu wao ni wanafiki kiroho. Na ndiyo Biblia inatuambia ya kwamba ile siku Yesu atasema sikuwajua. Mavazi mazuri, koti nzuri, masemi mazuri mbele ya Mungu haina kazi, lakini matendo yako ina kazi mbele ya Mungu. Hayo matendo ndiyo Mungu atahesabia. Hayo matendo ndiyo Mungu atasema. Na ndiyo maana Mungu aliambia Abrahamu, kubariki nitakubariki. Haleluya. Akaambia hata mtoto wake Isaka, nitakubariki na kukuzidisha. Tupatie wanaume pole na wamama pole. Sijue kama kuna mama mwenye anaweza kuingia mubunyumba anafanya umwe senka hazale akose kwenda kutafuta nje na kusema habari. Kuko ba mingi anasema labda huu papa kuna vyenyewe vinashindikana, nitaangalia kwenye nitapita. Na wenzao anamwambia na bako bote ba kanisa. Kumwambia chunga muda ya Bwana haiko, anamwambia uko duru. Siangalie kwenye utapita. Uko anaambia mwenzako haiko duru. Kumbe wewe ulikuwa kama mwerevu zaidi. Bwana atuhurumie. Na ndiye anasema ya kwamba sikuwajua. Neno la pili, faida. Sababu neno ya kwanza ilisema kumwogopa Mungu. Faida ya kuwa na oga wa Mungu ndani yako. Faida ya kuwa na Mungu ndani yako. Zaburi 15 mstari wa kwanza hadi 5. Neno la Mungu linasema ndani ya ile maandiko matakatifu. Kama benzetu wako na mabiblia iko vizuri, unasoma pale. Nawezi kuwa sikusoma, lakini wewe unaangalia. Zaburi 15 mstari wake wa kwanza. Tutakamata sawa maneno mangapi pale? Asante. Zaburi 15, kama kuna yule ambaye amepata haraka anatusomea. Na kama tusome.
Amena. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Smirna. Nani atakaa ndani ya hii Smirna?
Ni nani atakayefanya maskani yake
Nani atafanya masikani ya Bwana?
katika kilima chako kitakatifu?
Ndiyo,
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
mwenye kutembea kwa haki na kutenda haki na kutenda haki,
asemaye kweli kwa moyo wake,
anayesema kweli moyoni mwake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake.
wala kumtenda mwenziwe mabaya, wala akumsengenya jirani yake.
Ndiyo, ndiyo,
Machoni pake mtu asiyefaa uzarauliwa, bali uwaheshimu wa mchao Bwana.
ndiyo, kuheshimu wale ambao wanaomuita Bwana.
Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake.
Ndiyo, ndiyo,
Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa.
ndiyo, ndiyo,
Amwangamizaye asiye na hatia.
ndiyo.
Mtu atendaye mambo ya hayo hataondoshwa milele. Amen.
Amen. Anayetenda mambo haya Mungu hatamtupa. Ni nani faida ya kumwogopa Bwana? Neno la Mungu linasema, Bwana, ni nani atakaye kaa katika hema yako? Nani? Nani anayepanda katika mlima wako mtakatifu? Mwenye kutembea kwa haki na kutenda haki. Haki na kutembea kwa haki inashinda wengi, lakini iwe baraka kwako, neema kwako, ujue kutembea katika haki. Haleluya! Sababu haki haitageuka. Unajua, mtu ambaye anageuza haki kuwa uongo, anageuza ni kusema analipwa zaidi ya ile uongo aliyoiunda, na ndani yake inamletea zamiri za kumkera, anakosa busingizi. Mungu ambaye ni Mungu tuliyemwamini wa haki anatuambia faida ya kumwogopa Mungu ni kutenda haki na kusema kweli. Muniue mimi vile tu, sitatoka pale. Usiongeze wala kutosha kweli, uivalishe mabaya kusudi upate faida yako. Boga ya Bwana imetoka. Kuna mara tunaweza kusema Mungu alikorije gouvernement yetu d'une part kwa njia nyingine. Unaleta kadosie, unaingia kule Nyamoma, yafaa kwanza mfuko yako ipande. Na labda fulani alikuwa na ndugu yake anasema ni njoo niko na ba magistrat pale, haudasema. Sababu uga wa Bwana hauko na mwabale, habatuona mwenye anaonelewa, wanasema franga njoo zitasema hapa. Lakini magistrat wa kweli anajua ya kwamba haki iko wapi. Anasema hizi faranga nitazikula, lakini kumbuke ule mama moja wa Ijwi. Kama unachezeka, nilikuwa na makanisa tatu Ijwi ambazo tulikuwa tukisurvey kule. Kuna wale ambao wanaokoka mwili lakini hawaokoke roho. Na ndiyo maana Biblia inatuambia watu wengi wako wameokoka mwili lakini roho haiokoki. Panakula baba moja shamba lake Ijwi na pesa na kadhalika. Kisha anasema basi vile ulikula ni vile nilivyovuka bahari ndivyo na wewe utavuka, utaingia mumai. Mvula ilinyesha hapa, watu wote bako wanaona, ye peke na gari yake mumfureki, sababu alipenda pesa, rushwa, kumambo isiyofaa. Nani anayekuwa na boga wa Bwana ili Mungu amjali? Kusudi twende na kumaliza, Zaburi ya 25, msomaji wetu tena atusomea, alisoma vizuri. 14 inasema,
Zaburi 25:14 nasema hivi: siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Ndiyo, ndiyo, Ndiyo,
Macho yangu umwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wafu.
ndiyo, Ndiyo,
Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa.
ndiyo, Ndiyo,
Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi, na kunitoa katika ziki zangu.
ndiyo,
Tuendelee.
Amena. Achia pale. Nilitaka tu hii 14. Siri ya Bwana ni pamoja nao ambao wanaomuicha Bwana, wanaomwogopa Bwana. Acha nikwambie kwa nini Yusufu alikuwa mshindaji katika vita zote. Kwa sababu alitembea na siri ya Bwana. Haleluya. Kwa nini Danieli alishinda? Kwa sababu alitembea na siri ya nani? Mbona hamusemi? Ukijua kutembea na siri ya Bwana, adui hana nafasi. Na ndiyo maana ninataka nikwambie siri ambayo utatembea nayo, ujue Mungu wako ni nani na kumupa thamani katika maisha yako. Na ndiyo maana Biblia inatuambia hapa, inasema siri ya Bwana ni pamoja na wao ambao wanaomuogopa, na yeye atawaonyesha agano lake. Ninamaliza na maagizo ya kumwogopa Mungu. Yoshua 24, utusomee tena pale mstari wa 14, tunamaliza somo letu. Yoshua sura yake 24 mstari wake wa 14, tunamaliza somo letu.
Inasema hivi.
Inasema hivi: basi sasa ndiyo,
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ngambo ya mto, na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
ndiyo, ndiyo, na huko Misri,
Amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Hapa iko agizo, iko maonyo ambayo imesema ya kwamba basi sasa muogope Bwana na kumtumikia kwa uaminifu na kweli. Uaminifu na kweli ni kitu. Donc tukisema uaminifu labda ni muda mrefu tunaweza kuwa nayo, na kweli nayo ni muda mrefu, lakini kwako ujue ya kwamba uaminifu wangu ni gani na kweli yangu ni gani. Hii ni agizo kubwa. Wakati unapomwogopa Mungu katika maisha yako, unajiwekea hazina kubwa katika fadhili za maisha yako. Na ndiyo maana Mungu anasema nitakubariki na kizazi chako nitakibariki. Sema amena. Kuna wengine ambao walileta laana kwa vile ambavyo walivyotembea, hata kama watoto wao hawakupata neema ya kukiri dhambi za wazazi wao. Na ndiyo maana Biblia inatuambia ya kwamba Yoshua wakati alikuwa, sababu Biblia inasema ya kwamba Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa na Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini pia ijapokuwa Mungu anaambia Yoshua na anasema mtumishi wangu Musa ninamjua, ananitumikia kwa kweli. Na Mungu na Musa wakasemezana uso ana kwa ana. Kwa sababu gani? Uaminifu ulikuwa na kweli ilikuwa. Nani aliye kama vile Musa? Ili Mungu naye aseme naye ana kwa ana, amuulize Mungu, Mungu kuna hiki na hiki nitafanya namna gani?
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba basi muokope Bwana na kumtumikia kwa uaminifu. Ondosheni miungu ambayo baba zenu waliotumikia ngambo ya mto katika Misri. Kuna wale wengine ambao walirithi tabia na hirizi za wazazi wao, wanakuwa Wakristo wa kimila, vya kwabo bangali navyo habakubiachaka. Biblia inasema acha. Sitaenda mbali, lakini nataka niseme hivi, ni muda wako, ni muda wangu. Je, ninamuogopa Mungu namna gani? Mungu akisema kwa midomo, esiki kwa midomo, ninamuogopa Mungu namna gani? Kwa kweli, acha nikwambie, labda boga ya Bwana imekutoka. Kuna yale ambayo umeyapitia na visirani mingi vimekuingia, unasema na tangu leo hata nione nitafanya namna gani. Kwenye huko tu utasimama, tufanye maombi, Mungu akurestore, akufanye upya tena, oga wa Mungu ukuingie, utembee naye. Kama uko humu unasimama tu, watumishi wa Mungu wako hapa watakuombea, kwa sababu wakati unapotazama oga wa Bwana namna unatembea nao, sauti ya Mungu inasema namna gani juu yako, na maneno mengine unaona haiendeki, unasema simama tu waambie, na mimi mnikabidhi katika mikono ya Mungu, niendelee kutembea naye. Nani atakuwa wa kwanza kujua ya kwamba nitatembea na woga wa Bwana, nitatembea na siri ya Bwana? Kama uko humu unasimama, wanakuombea Mungu ili Mungu akujali, ili Mungu akutendee, ili Mungu akuone, ili Mungu ajue ya kwamba hakika ameona yule ambaye aliyetoa na kiwazia ya kwamba anatoa, kumbe iko anatoa bure. Kuna mambo ambayo unayoyafanya, lakini wewe unawazia unafanya mambo mazuri, lakini kwa Mungu hayahesabia. Acha Mungu akuhesabie. Nani wa kwanza atasimama kusudi tuombe pamoja, akijua ya kwamba na mimi nitembee na woga wa Bwana? Asante, Mungu akubariki. Nani mwingine ambaye anajua ya kwamba kwa sababu hakuna baraka bila kutembea pamoja na Mungu? Asante kwa wale ambao wamesimama hapo juu. Nani mwingine ambaye ataona ya kwamba ni muda wangu nami nipokee neema, nipokee ujumbe ya kujua ya kwamba ni siku yangu, ili na mimi boga ya Mungu iniingie, na mimi nitembee na Mungu na nimuulize huyu kijana aliyetembea pamoja na oga wa Mungu, wanaenda kuiba, lakini anasema ninaona mwenyewe yuko anatuona. Na wakati alipoelezea wazazi anasema Mungu aliye kule mbinguni anatuona. Haleluya. Asante kwa hawa wote ambao wamesimama. Mungu awabariki na abariki neno lake, na mchungaji aje hapa kwa kuwaweka katika mikono ya Mungu, na neno la Mungu libarikiwe. Amen. Basi tuombe. Mungu uliye juu mbinguni, mwenye nguvu na mamlaka na heshima, tunakushukuru na kulitukuza jina lako kwa sababu uko mwema. Bwana wa majeshi, neno lako ni taa kwa miguu yetu. Tazama wa baba, wa mama, wa vijana ambao Mungu anataka we na siri ya kutembea pamoja na wewe katika oga wako, kama vile Yusufu, kama vile Ayubu, kama vile Daudi, kama vile Abrahamu walivyotembea pamoja na oga wako, na wewe Bwana ukawabariki. Bwana, usiwahesabu kwa wingi wa makosa, mbali uwahesabu kwa wingi wa baraka. Bwana uwarejeshe tena, Bwana uwarudilie tena, Bwana uwape neema, Bwana uwape nguvu, na mkono wako Bwana usiwapungukie. Kwa jina la Yesu, amen.
Shangilie neno la Mungu, shangilia chakula.